Yes, kuna baadhi ya wasanii kutokea Tanzania hutowahi kuja kusikia wanatuhumiwa kwa kucopy na kupaste melody za nyimbo za wasanii wengine na kuziapply kwenye nyimbo zao. Miongoni mwa hao wasanii ni Tommy Flavour. Toka nimeanza kumsikiliza Tommy Flavour nikiwa shule mpaka hivi sasa sijai kuwa disappointed. Kwa sababu gani? Ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa kazi ambazo anaziachia, ikiwemo hii recent project yake ya wimbo unaitwa Moyo, utagundua kitu kimoja. Tommy Flavour ana sound tofauti kabisa na wasanii wengine, hilo moja. Lakini ukiwa unasikiliza kwa umakini kabisa, unaona kabisa ni half Bongo Flava, half Afrobeat. Ndio maana moja kati ya msanii nguli kabisa wa Afrobeat kutokea nchini Nigeria, namzungumzia Iyanya, alipotua Bongo miaka kadhaa iliyopita, alipoulizwa na waandishi wa habari kwenye interview ambayo alikuwa anafanya kwenye moja kati ya kituo cha radio hapa nchini Tanzania, aliulizwa ni msanii gani kutokea Tanzania ambaye unapenda nyimbo zake na unafuatilia sana, akamention Tommy Flavour. Sasa big news ni kwamba wimbo wake wa Moyo ambao umetoka siku 7 zilizopita, chupa lake pale YouTube limefikisha watazamaji milioni 1. Hatari sana. Sasa huyu ni msanii ambaye anaweza akaachia nyimbo bila kupiga kelele nyingi mitandaoni, bila kutengeneza kiki ambazo hazina maana, bila kufanya vitu ambavyo katika namna moja au nyingine vinaweza vikawakera pia mashabiki wengine. Anaachia wimbo, anashare kwa mashabiki bana, kwa taarifa kuwa nimeachia wimbo, watu wanaenda wanasapoti, mapokeo yao ndo haya, ndo kama haya ambayo tunayaona muda huu. Nataka uniambie kama tayari umeshausikiliza wimbo wa Moyo, unaupa asilimia ngapi? Lakini chupa lake pale YouTube ni kamzozo. Nendeni mkalitazame, afu mniambie kipi ambacho unahisi kabisa kinamtofautisha Tommy Flavour na wasanii wengine wote. Mimi nimekupa fakti zangu mbili za msingi, lakini pia wewe mwenyewe nataka uniambie kwenye comment hapo, lakini pia uniambie unahisi ni kitu gani hasa ambacho inabidi Tommy Flavour afanye kwa sisi mashabiki zake ambao tunapenda mziki wake mwaka huu, akifanye kwa ukubwa, kama ni album, EP au nini hasa ambacho unakiwaza. Mimi naitwa Bounce, mfalme wa stori za burudani nchini Tanzania.